Na hawa wabunge watakwambia, nimesikia mara mingi wakisomewa, wakitukanwa. And Mheshimiwa Shieni, let me tell you, don't worry about what people write about you on social media. Hata watu wakikutukana usijali. Unajua ni wewe ulichagua kazi ya uongozi. Kama ungechagua hii ya uongozi wa siasa, hakuna mtu atakutukana. Hata ya bishop huyu Kariuki, usifikirie hatukanwi. Kuna watu muangalia wanasema, naona uria nenehetie ndakuma atuĩka bishop. Ni mũhothi witũ araria. Bishop kana tiguo? No arumagwo na bishop. So sisi tunajua, na mimi huwa najua. Nikiwa kwa hii kazi ya uongozi Prime Cabinet Secretary, matusi, vita ni kawaida. Kama singetaka matusi ningeenda nifungue kaduka ya ice cream hapa Nyeri Town na hakuna mtu angenitukana, watu wangekuwa wananunua ice cream kama wamefurahi. In fact, there's a saying that goes, if you are a leader, if you chose to be a leader, be prepared for all the manner of things that you see. Otherwise, if you don't trouble, if you want to make everybody happy all the time, go and sell ice cream. Sasa sababu hatuna duka ya ice cream, duka yetu ni kuuza maendeleo, ni kuwaambia ukweli vile ilivyo. Saa ingine wengine watakasirika, wengine watakuwa na matusi, and it's normal. We just forgive each other, we move on. Na what Mheshimiwa Mbogo was saying is true. Your Excellency, these members of parliament, especially in Nyeri, lived in fear, they were under constant threats. Na wakati tulisimama, tukaulizana, tulifanya campaign chini ya UDA na Kenya Kwanza, sisi wote as a team. There are certain things we promised the people of Mount Kenya. Na yale mambo tuliwaelezea, tukaulizana, tukiendelea na hii siasa yetu, kweli tutaweza kufanikisha yale mambo yote tuliambia watu wetu? And I know we have been told, oh, William Ruto, hakuna kitu tuliandikiana na yeye. Na mimi nimesema mbeleni, ni kweli kuna wale hakuna kitu waliandikiana na William Ruto, because they were never interested in anything else other than their own positions. Wakati mtu alipata kiti anataka, mambo ikakwisha. Your Excellency, I can confirm to you and to the people of Nyeri, I am the one on the 15th of May when we chose who will be William Ruto's running mate in 2022. I confronted our president and asked him, President, Deputy President, umechagua your running mate. Some of us were uncomfortable, and I have to say that. Na Kariithi ako hapa anajua, hata alichoma effigy yangu hapa Karatina. Nikamwambia, umechagua your deputy president. We want to have a sitting with you and to know what is in it for us in your government. President William Ruto told me, wewe kijana, this will not my government, it will be our government with you people. Hii serikali tunaunda na nyinyi. That Wednesday, I think on the 17th or 18th of May, we had a sitting, 8 of us from the Mount Kenya region. Isaac Mwaura, the government spokesperson, was there. Anthony Mwaura, the chairman Kera, was in that meeting. Mary Mungai, the chairman wa CA, was in that meeting. Kithure Kindiki, our deputy president, was in that meeting. Faith Gitau was in that meeting. Alice Wahome was in that meeting, and myself, kama karani wa hiyo mkutano. We gave the president a list of 7 ministries that we wanted him to appoint people from Mount Kenya as cabinet secretaries. Akasoma hiyo karatasi, akatoa kalamu kwa mfuko, akasign, akaweka date. Akanirudishia hiyo karatasi, akaniambia munisikize vizuri. You people will know I am a gentleman. Mumeuliza 7 cabinet secretaries. I will give you that, and we will form this government with you. When we won the election, Your Excellency, you know, the president, we had only one name on that list The name of Professor Kithure Kindiki as Cabinet Secretary for Interior. All the other positions, we never put anybody's name. The president called us, akatuambia ile karatasi niliandika, leteni. Mimi na Professor Kindiki. The president gave us those 7 cabinet secretaries, akatuongezea Attorney General, akatuongezea secretary to the cabinet. We had asked him for 6 principal secretaries. Today, kwa hii serikali yetu, sababu hii sio ya William Ruto, hii ni yetu sisi wote. And we are a majority in this government, we are a majority stakeholder, even as other Kenyans come into this government. Today, Your Excellency, we have not just the position of Deputy President in Mount Kenya. We have 7 cabinet secretaries, including the secretary to the cabinet. We have 15 principal secretaries. Hata serikali ya Kibaki, hata ya Uhuru, hatukuwa na viti kama hiyo. Chairs and directors of parastatals. Hata siwezi taka kuhesabu. Other Kenyans will think we are too selfish. So when we say this is our government, vile